Tuleta leo hapa ni bango linajieleza hapa, bango ni kubwa kabisa, ubarikio wa Joshua Kaku. Bwana, kumbuka hii ni Ropai Online TV, huwa tunadili kwenye sherehe za aina zote. Kama unavyojua kwenye harusi tupo, kwenye ubarikio tupo, kwenye kitchen party tupo. Ni garden moja ya kupoa sana, imetulia. Nikwambie mtazamaji wa Ropai Online TV, kama bado hujasubscribe basi ingia pale YouTube, andika Ropai Online TV, subscribe, share, like na comment, sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Wale watu wa kwanza ambao watadondosha comment yao hapa chini, kumbuka hii inaenda ile live kabisa, basi nitakuwa na zawadi nayo. Yes, hapa ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight, straight out tukiwa ndani ya Warda Garden. Leo ni siku ya Joshua Kaku, ama kwa kweli pamependeza na pamenoga sana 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 sana. Nimesema nakuja kuongea na wazazi, na ukiwa mama shughuli lazima ukae kishughuli shughuli, na kwa kweli mama shughuli amependeza, umependeza sana dada.
Asante sana,
Hongera kwa hilo. Narudia tena, umedamshi sana sana sana.
asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji wa Ropai Online TV, ungesema jina lako ni nani wa kujua kutambue?
Mimi naitwa Juliet Mushi, mama wa watoto wawili, Joshua na Roslyn Kaku.
Okay, kwanza hongera kwa siku hii ya leo kwa ajili ya mwanao Joshua.
Asante sana, namshukuru Mungu kwa hilo.
Una lipi la kumwambia mtoto wako siku ya leo?
Kipekee sana namshukuru Mungu kwa ajili ya Joshua, lakini naendelea kumwombea Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumtunza katika masomo, katika makuzi, na namwombea kila laheri mwanangu, aendelee kujitambua katika maisha haya ya kila siku. Asante.
Okay. Neno la mwisho la kumwambia mtazamaji anatutazama live kupitia YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Ropai Online TV. Anatizama alafu bado hajasubscribe, unamwambia kitu gani?
Namwambia aendelee kuangalia Ropai Online TV.
Ropai Online TV. Okay, huo ulikuwa ni upande wa mama. Kakaangu hapa. Kadamshi kapendeza. Kala jumba, jumba limekaa kwenye mwili. Issue sio kuvaa suti, je, jumba linakaa, jumba limekaa. Blaza umepoa. Watoto wako wanakuambia umepoa, yani umependeza, umepoa. Unafahamika kama brother nani?
Hadi nani kama.
Hadi nani Kago.
Ndio.
Unaizungumzaje siku ya leo ya kijana wetu Joshua?
Ya, ni jambo la kumshukuru Bwana Mungu kwa kuiona siku hii, kweli imependeza.
Okay, hii hapa ni Ropai Online TV. Naomba bwana Adnan Kago uambie washikaji wote ambao marafiki zako, jamaa zako waje waangalie leo shughuli live kabisa ya Joshua kupitia Ropai Online TV.
Napenda kuwaambia kwamba waje kuwakaribia kwenye sherehe hii ambayo kwa kweli kila jambo ni kwa Mungu tu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo.
Okay. Bwana asante sana. Najua kuna mambo ya shughuli ni mengi sana, utakuwa unawahi pale kidogo. Okay. Hao ndio walikuwa wazazi wa kijana wetu Joshua ambaye leo yeye ndo ametukusanya hapa kote. Yes, ni siku ya Joshua Kaku. Hapa ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight. Niko na wazazi wangu hapa, nitapiga nao story kidogo. Mzee wangu, heshima yako.
Salama barabara
Salama, kwema kabisa.
poa.
Siku hii ya leo ya Joshua, una kipi cha kumwambia?
Kwanza amefanya sherehe nzuri sana.
Aha.
Tunamtakia masomo mema na maisha mema ya baadaye ya kwake, lakini wazazi wamemtendea haki.
Mheshimiwa Baba Mchungaji anapoingia, naomba uje moja kwa moja milango
Okay. Unamwambia nini mpenzi mtazamaji wa Ropai Online TV? Aidha ana mwanae lakini bado hajampeleka kupata mafundisho, apate ubarikio hivyo. Anakuwa mzito mzito kwenye dini kidogo hivi.
Lazima uige na mtoto na umpeleke ufanye, usipoweza kufanya tuite sisi tutasaidia kufanya.
Sawa, hivi hapa Moshi ni mwenyeji mzee wangu eh?
Mzaliwa kabisa
Mzaliwa kabisa hapa Moshi. Mdawa ni mdewa mwenyewe kabisa.
na mfanyabiashara wa Moshi.
Okay, jina maarufu kabisa mimi nataka nijue hapa Moshi.
Yara Company Limited, Million Engineering Company Limited.
Eh bana, kama unakuja Moshi alafu hujakutana na Million Engineer Company Limited Shiara, utakuwa bado huko Moshi. Wewe utakuwa labda upo kwenye gari moshi, haitakuwa Moshi sana. Mzee wangu mimi niko ushirikiano wa nguvu, niko lakini niko na mama yangu hapa.
Hapa itakuwa ni wazazi na
Asante.
Unafahamika kama nani mama wangu?
ili tulizokalia
Mama B.
Mama B. Una kipi cha kumwambia Joshua siku ya leo?
Namtakia kila la heri, nampa hongera sana, awe mtoto mwema, awapende na kuwatii wazazi wake.
Kama mnavyoona waandishi wa habari wanavyozunguka katikati yetu, ni wanataka kukupa live kwa wale wenye simu za
Okay, asante sana. Ropai Online TV. Habari?
Salama.
viganjani, janja.
Mambo? Umependeza na rasta zako. Msusi wako ni nani anaitwa?
Anaitwa Suzi.
Naitwa Suzi. Suzi anapatikana wapi?
Pale atakuwa ni ngazi ya wachungaji, tutaomba utakaa
Dodoma.
Dodoma.
pale.
Umetokea Dodoma?
Ndio.
Wengine tutakaa kwenye meza, karibu
Ah, kweli kabisa.
Ndio.
Oh, jamani, pambe lakini umependeza sana.
tukaa kwenye meza zilizowekwa hapa.
Unafahamika kama dada nani?
Watakuwa ni bibi na bibi
Ashura.
Ashura. Una kipi cha kumwambia Joshua siku ya leo Ashura?
pande zote, kwa wakina Kaku na wakina Moshi watakaa
Namtakia kila la heri na nampenda sana.
Okay, asante sana.
meza.
Mama, habari?
Salama za kwako?
Salama, kwema kabisa.
Tungependa wale waliokuja na watoto, watoto waje meza hii tunaomba wasogee kwenye
Unafahamika kama mama nani? Jina lako maarufu kabisa.
Mama Aziza au Emia
meza hii.
Ah, Mama Aziza ni mwenyeji hapa Moshi.
Ng'ombe.
Boma Ng'ombe. Okay, una lipi la kumwambia mtoto wetu Joshua siku ya leo?
Watoto njoo kaeni meza hii.
Namtakia maisha mazuri aliyochagua, maana sasa hivi ameingia katika, tunamwombea Mungu amtunze.
Ukienda huko mtaani waambie watu waangalie Ropai Online TV.
Sawa sawa.
Ndugu mtazamaji wa Ropai Online TV ambaye sasa hivi unatufuatilia live kabisa kupitia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina kama Ropai Online TV. Basi kama una smartphone aidha una kifaa chochote ambacho kina access na internet, basi ingia pale YouTube andika Ropai Online TV, subscribe uwe wa kwanza kupata notification, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment.
Karibu sana askofu wa meza hii. Tunaweza tukakaa sisi, hii itakuwa ni ya watu pande zote, itakuwa ni mdhamini na baba wa ubatizo wa
Nilivyosema leo ni siku ya Joshua na tuko na wageni waalikwa. Niko na mama zangu hapa wamependeza kweli kweli.
Mungu baba mchungaji, endelea kupiga kelele
Nikisema kweli kweli namaanisha mama wamedamsha, wamependeza.
na kwa mandhari ya mjini ya Mkao.
Mama, habari? Mama kabisa.
Asante sana.
Heshima yako mamangu.
Asante.
Mama umenoga, umejua kuwaka, mama unajua kupendeza.
Mashallah.
Mama kidogo piga kelele kwa kupendeza kwake, sema wewe.
Wewe.
Hatari fire. Mambo ndo haya sasa. Unafahamika kama mama nani mamangu?
Mama Hamis Mwema.
Mama Hamisi Mwema. Ni mwenyeji hapa Moshi?
Ndio.
Kabisa hapa Moshi.
Kabisa.
Jamani, oh, madamshi hapo nasikia marasha Kizanzibar Zanzibar, kikarafu karafu.
Mheshimiwa baba mchungaji na mama,
Mimi nikajua labda amepanda kutoka kule kwenye boti.
Moshi.
familia
Moshi
Moshi
ya
moja.
Majengo, kwa mtei.
Cook pamoja na Mushi wanakuomba kuangalia picha
Jamani, siku hizi udi na udi tunapakata tukiwa Moshi, sasa tuende Zanzibar. Au semaje mamangu?
Muombe mama mchungaji atakuelekeza
Moshi kila kitu.
Leo ni siku ya Joshua.
wapi watakupiga picha, uje na mama.
Una kipi cha kumwambia Joshua?
Nimefurahi sana kwa kuja kwenye shughuli ya mjukuu wangu ambaye ni Joshua.
Neno moja, ukiwa kama bibi unamwambiaje mjukuu wako?
Hongera, kakua.
Amekuwa sasa.
Ndio.
Okay, nilikuwa na mama yangu hapo huyo. Mama zangu wamependeza. Hii meza bwana, waona wamedamshi mama zangu wamedamshi. Jamani mpaka raha. Sema tumependeza. Tumependeza kweli, niko na mama yangu hapa. Juu mpaka chini kwanza mama avaa stara, mama ajisikia mashallah jamani. Mama, heshima yako.
Na wewe kwema kabisa.
Kwema kabisa. Jamani huyo ndo bi mkubwa jamani, bi mkubwa, mmeona bi mkubwa eh. Kama kuna bi mdogo kwa niangalia, huyu ndo bi mkubwa wangu mimi. Huyu ndo mwenyewe huyu. Ah, sasa kumwambia mjukuu wako Joshua.
Mwambie aendelee na ameshakuwa sasa, aendelee na masomo.
Haya. Aendelee na masomo eh. Unafahamika kama mama nani? Jina lako maarufu kabisa.
Jina langu maarufu Mama Kiruasha.
Mama?
Mama Kiruasha.
Mama Kiliwasha. Hey, kwani yule baba Kiliwasha yule sheshe? Una udugu naye mama?
Hapana.
Aha. Hii ni Ropai Online TV. Mamangu amependeza sana bwana.
Asante.
Bwana, sio kuvaa gold lazima uwe kijana sana mama hapa. Yenyewe kabisa oji. Gramu 60 hiyo. Unavaa gold ukienda kuoga na inapauka hiyo gold world. Nazidi kuja kuingia. Wewe ambaye unatazama live kupitia Ropai Online TV time hii hapa, nikwambie kwamba subscribe, lakini pia dondosha comment yako hapa. Kuna zawadi nzito sana leo itapita. Niko na mamangu mwingine huyu hapa. Mie mamangu mara ya kwanza nilivyomuona nikajua hivi, he, leo nimemuona Sabamu Chacho hapa.
Naomba kama tulivyoelekeza mkao ile eneo ambalo watoto
Maana nilipokuwa umefanana naye sana. Mna udugu bwana?
Hapana, hapana,
kaa,
Lakini nilipokuwa
wote wawili wawili,
waelekeze
watu wawili wawili, Mjasiri au Asha Kabeza, jina maarufu kabisa.
kila mwenzako usiache kupiga
Jina la kudamshi hapa mjini hapa, si ndio? Hapa Moshi.
jina la ugali hilo.
Jina la ugali hilo.
takriban.
Mwambie leo ni siku ya mjukuu wetu, mtoto wetu, mdogo wetu Joshua.
Tuna hema special wako kwa ajili ya kupika mocktail
Una kipi cha kumwambia siku ya leo?
Ninachopenda kumwambia, kwanza nashukuru kwa hatua kubwa aliyofikia.
kwa siku hii ya leo. Tuna Boka FM Stereo kwa siku hii ya leo ikiongozwa na MC wenu Rich, watakuwa nanyi pita kuweza kujua na kufurahi kuhojiana na watu kwa siku hii ya leo kwa ajili ya Christmas.
Pili, napenda kumwambia kwamba ajitahidi na masomo, awe msikivu kwa wazazi wake. Namtakia maisha mema na marefu. Namwombea Mungu kwenye mitihani yake afanye vizuri, aweze kufanikiwa, afike mahali sisi tumefika.
Sasa mimi nakwambia karibu tena hapa leo, tutakula, tutakunywa, tutacheza mpaka tutacheza tena.
Basi ni shamra shamra za hapa na pale. Sure, kijana wetu amepata kitu yuko
Okay, ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation. Nimepiga story na mama zangu pale, nikapiga story na baba zangu hapa, niko na washikaji zangu hapa, niko na wana.
Nyama ni mwingi.
Bwana, familia kama nani ndugu yangu?
Mimi ni Mr. Alex Africana.
Mr. Alex Okay, hapa Moshi pande zipi unapatikana?
Africana.
Napatikana pande za Rau.
Pande za Rau eh?
Joshua, mimi kwanza na takia maisha marefu. Siku ya leo ni siku muhimu kwake, ni mwanzo mzuri
Okay, lakini maeneo ya Warda Garden umeonaje? Maeneo ya Kinyamwezi fulani upoaji mwingi sana. Au unasemaje?
sana kabisa,
Hali yao inaruhusu yani leo.
inaruhusu leo fresh sana.
Mungu mwingine huyu hapa. Kakaa kapendeza bwana, huyu bwana, hii ndio Moshi bwana, vijana kwa maridadi kabisa. Bro ni aje?
Salama kabisa.
Unyama.
Sana sana.
Show zinaenda.
Kawaida sana.
Unafahamika kama blaza nani?
Livi ni Msele.
Pande zipi unapatikana hapa Moshi?
Moshi hapa mjini hapa.
Moshi Town hapa.
Ndio.
Eh bwana, hii hapa ni Ropai Online TV na tu TV yako ambayo inapatikana ndani hapa hapa Moshi. Kila kumwambia mtoto wetu sikia leo.
Kikubwa mimi nampa hongera nyingi sana na pia azidi kuungana katika suala la kumwomba Mwenyezi Mungu ili na pia pambane na masomo.
Okay. Eh bwana, kaongea vitu vya muhimu sana. Apambane na masomo na azidi kuomba Mwenyezi Mungu. Namalizana kwenye hii meza, namalizana na ndugu yangu hapa, ndugu yangu wa Bopite.
Brother Bobrite. Bobrite.
Nakubali hii hapa, chukua vile vitu vyetu.
Vitu vyetu vyakula baadaye, baada ya sherehe ya mtoto, baadaye kidogo, baadaye kidogo.
Baadaye kidogo eh. Okay. Una lipi la kumwambia mtoto wetu sikia leo?
Mtoto wetu tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe baraka na maisha marefu duniani, azingatie masomo aliyopewa kanisani, atumainie Mungu ndio muweza wa kila kitu.
Bali sana mwana.
Baba, unyama ni mwingi sana, tutasonga mbele.
Unyama ni mwingi sana. Tuendelee kufurahia, tule, tunywe, tusherekee.
Amin. Sherekee.
Pale nyuma kamera yuko director wangu akuitwa Robert Kaswiza. Kama unavyoendelea kuona watu ni wengi sana, of course. Watu ni wengi na bado tunaendelea kufanya mahojiano na watu ambao wanafika, endelea kufika hapa katika ukumbi wetu huu, katika garden yetu hii hapa. Kumbuka hii ni Ropai Online TV. Kama bado hujasubscribe basi subscribe, usiache kushare, kulike na kucomment. Kitula Mtumba, niko na baba yangu, baba mchungaji kabisa. Baba mchungaji, heshima yako.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa faida ya mtazamaji wa Ropai Online TV, ungejitambulisha jina lako ili kujue.
Mimi naitwa Mchungaji James Malia.
Mimi nataka nijue kitu kimoja, kitendo cha mtoto kupata ubarikio katika dini yetu ya Kikristo ni inaonyesha ishara gani?
Inaonyesha ishara ya kuwa mtu mzima Kikristo.
Ukiwa kama baba mchungaji leo na umeweza kuhudhuria kwenye sherehe ya mtoto wetu Joshua, neno moja la kiroho la kumwambia Joshua.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Joshua, lakini zaidi sana neno la kumwambia Joshua ni kwamba wakati wote aishike imani yake. Na neno la Biblia linasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akachukua taji yako.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, si baba mchungaji, tunaitwa Ropai Online TV. Tuko ndani ya Moshi Kilimanjaro. Ungetupa neno zuri ambalo litatuongoza na watu wengi wapate kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu.
Tunashukuru kwa hatua hii, na wito wangu ni kwa kila mmoja aweze kufuatilia TV hii. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana baba mchungaji.
Asante, ubarikiwe sana.
Asante sana. Huyu alikuwa ni baba mchungaji. Kumbuka tuko ndani ya Warda Garden. Ya subscribe basi, ingia pale YouTube andika Ropai Online TV, subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata notification. Kitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bang, kamera inanifuata huko. As I told you, leo ni siku special kabisa ya Joshua Kaku, na hapa kuna bango kubwa kabisa limeandikwa Ever Special Cocktails and Mocktails Bar. Niko na sister huyu hapa, atasema yeye ni nani, alafu atatuambia leo ni unyama gani ambao ametuandalia. Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima.
Unafahamika kama dada nani?
Miriam Kasoti.
Hebu kwanza itaje kampuni yenu kwanza ifahamike vizuri.
Eva Special tunahusika na cocktail na mocktail na huduma ya vinywaji
Aha. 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 Okay, kwa hiyo leo tuseme tutakunywa, tutalewa, tutafurahia.
kabisa. Mtakunywa, mtaenjoy. Na hapa tuna mocktail, cocktail.
Aha. Oh.
Tuna cocktail.
Hivi tofauti kati ya mocktail na cocktail ni ipi kwanza? Nipe tofauti yake. Angalia kamera baba.
Cocktail ina kilevi na mocktail haina kilevi.
Aha. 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 Haina kilevi. Okay.
Eva Special tunapatikana Rau, mitaa ya Kizi Hotel.
Aha. Okay.
Ukifika Kizi Hotel unaenda na barabara ya Vumbi, utakuta kibao, ofisi yetu ndo zipo hapo.
Okay, basi mimi nakwambia kitu kimoja.
Karibuni,
Niandalie cocktail moja ambayo ni tamu kama mocktail lakini ni cocktail.
usijali.
Umeelewa hiyo eh?
Yeah.
Kaa ishi nayo hiyo. Eh bwana, hapa ni Eva Special cocktail na mocktail bars bwana, anapatikana hapa.
Kule wetu
Nakwambia leo mimi kwa sijui bwana tofauti kati ya cocktail pamoja na mocktail, lakini leo sister ameniambia. Kumbuka hapa ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight. Ni siku ya Joshua Kaku. Tuko hapa leo Warda Garden, of course. Niko na Joshua. Hii ndio sehemu ya kuingilia kabisa.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Hapa Joshua mimi nijue.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo. Katika mafundisho yote
Kwa heshima na taadhima, chukua nafasi hii wakati huu tuweze kuwakaribisha
pia kabisa.
Bila msaidizi yoyote.
wakina mama. Mpo, pigeni vigelegele hata mjukuu wajue mabibi wamo
Ndio hicho ndio nilichojifunza kujitegemea.
Okay, da.
katika ukumbi huu.
Safi sana.
Mimi ni Joshua Adnan Kaku, niko Ropai Online TV na kuomba usubscribe, share na ulike.
Yes, straight out tukiwa Warda Garden.
Walter Garden
Leo ilikuwa ni siku ya Joshua Kaku.
ya Joshua Kaku.
Na siku imeenda vizuri sana kusema kweli.
Siku imeenda vizuri, watu wamekula nyama, wamekunywa bia zilikuwepo. Na ilikuwa ni ubarikio.
Mocktails.
Kwa hiyo wamekula juice kwa wingi, keki, ice cream.
Mocktails, yeah, mocktails.
Umeonaje shughuli yake?
Na mimi shughuli kwa upande wangu kweli imeenda vizuri sana.
Yeah.
Upande wa vinywaji walikuwa wamejipanga, upande wa vyakula walikuwa wamejipanga. Yaani shughuli imekuwa pambe, shughuli imedamshi.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV wasiache kusubscribe, vile vile shughuli kama zilizotokea wanaweza kutupigia namba za simu, piga namba chini hapo, au unaweza kuangalia kwa 0710 89 33 89, unaweza kupata huduma zako.
Yes. Inapita namba ya simu hapo. Yes.
Nimetaja namba moja kwa sababu ya muda, tuko moja kwa moja tuna stream online kutokea hapa Walda ukumbini.
Yeah, na mimi nikwambie tukimwona ndugu yangu hapa Bwana Robert Kasisa juu mpaka chini amevalishwa na Kalasco Designer pamoja na mwanamke kuitwa Sodoxi 69. Bwana Kalasco pale Instagram pale anafahamika kama Kalasco_designer.
Lakini Kalasco Design.
Alafu Sodoxi anafahamika kama Sodoxi 69_fashion.
Lakini pia usisahau kwamba tupo hapa kwa udhamini wa Ndelingo Bar Peace.
Ndelingo ya.
Karibu Tabata, karibu Ndelingo Bar, tunywe bia.
Kama mtu ndo amefika Dar leo hii, yuko Dar es Salaam pale, labda mtu mgeni anawaza kwamba akienda Dar sehemu gani anakwenda kuchill, kupoa, sio sehemu nyingine bwana.
Tabata Ndelingo kwenye klabu yetu nzuri kabisa ambayo unaweza ukatulia pale, ukachili, ukapoa, ukala nyama, ukala bata, bia na nini. Na pia pale kuna huduma za music, wanatoa music na ukumbi za starehe ziko pale.
Yes. Okay, na nikwambie bwana Ndelingo wametoa ofa kuanzia tarehe 25 hakuna kulala mpaka tarehe 1.
Okay.
Sehemu ni moja tu ya kwenda jamani, sehemu ni moja. Jamani, sehemu ni moja ndani ya Dar es Salaam.
Ni Tabata Ndelingo.
Tabata Ndelingo Dar.
Lakini nikwambie basi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, ili kupata taarifa na habari kama hizi basi usisahau kusubscribe, kulike Ropai Online TV, one entertainment, one voice.
Kushare na kucomment one word.